Ni maskani ya Kibangu Rangers ambao tunafahamu leo ni wenyeji wa Ndondo Cup 2023. Wanakwenda kumkaribisha bingwa mtetezi Madenge FC katika uwanja wa Kinesi Ubungo Shekilango. Ninaye kiongozi hapa kutoka Kibangu Rangers na hii ni maskani ya Kibangu. Kama ambavyo unafahamu ni Ubungo Kibangu. Tuambie maandalizi. Kiongozi, kwema?
Salama salama sana.
Uko vizuri? Umependeza sana Kibangu Rangers.
Na upako kabisa tunaona.
Na upako. Uko vizuri?
Sana sana.
Jumapili fulani imetulia sana.
Sana ya shangwe. Yeah.
Sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul au K Ronaldo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Ndondo Cup. Yeah.
Ya Ndondo Cup au hapa la Kibangu?
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Ndondo Cup.
Ndondo Cup.
Yeah.
Ukuta maskani ya Kibangu Rangers hapa.
Ndio. Ya hapa ndo maskani yetu na kama unavyoona, yani ni ratiba tumepangwa, lakini tayari tunakwenda kuchukua ubingwa.
Mbona unasema tayari mnakwenda kuchukua ubingwa na wakati mnakwenda kucheza na bingwa mtetezi?
Nafikiri hata washabiki wenyewe wanajua, maana timu yetu wao ndio timu ya taifa. Sisi na nafikiri nakwambia sisi ni Man City. Yeah, kwa hiyo sisi tayari ratiba tu ndio tuende kukamilisha, lakini ubingwa tayari tushachukua.
Hivi kama hamna kama ngapi hivi?
Unajua hii football kimpiga 4-5 unaharibu. Sisi tunapiga mbili mapema tu. Yeah.
Yaani mbili na
Kabisa. Urudi kwangu baada ya mechi.
kiongozi bingwa mtetezi yule.
Urudi kwangu baada ya mechi, haya nakwambia.
Sawa, mimi nikushukuru na kila la heri.
Asante sana.
Na mimi nazungumza hapa na viongozi mbalimbali wa Ubungo ama kwa Kibangu Rangers, tunakuta hapa wakiwa wanajiandaa kuelekea katika uwanja wa Kinesi Ndondo Cup 2023. Kila mmoja hapa akizungumza na kuambia yeye amejipanga na ubingwa unakwenda kwake. Sasa acha tuone namna itakapokuwa. Kwema? Naona tabasamu mwanana.
Kwema, mambo. Uhakika.
Una uhakika?
Uhakika.
Upi huo?
Uhakika. Niambie.
Uhakika wako unasemaje? Semaje leo?
Kwa kweli kwanza niseme kitu kimoja, tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliofika. Sio kitu kidogo kufika hatua tuliofikia. Na tunashukuru sana mashabiki na wadau wote ambao wametufanikisha kufika hatua hii tuliofikia. Kuhusu mechi ya leo, mechi ishaisha. Madenge imeisha.
Imeishaje? Kivipi?
Imeisha. Sisi tunaitwa kaka nipigie. Madenge wameoneaonea huko, wamepiga piga hao wanyonge wanyonge. Kwa mwisho kabisa mumeonea mdogo wetu Makuburi, ni majirani zetu, ni wadogo zetu. Makuburi ametusemelea, sisi ni kaka nipigie. Sasa leo tuna hasira. Unajua kaka ukishaambia na mdogo wako bwana kanipiga yule. Kaka nipigie, sisi leo tunaenda kuua.
Mnakwenda kumuua Madenge.
Mapema sana, mapema sana.
Unajiamini sana.
Uhakika.
Niambie nini ambacho kinakupa ujasiri kiasi hicho?
Jinsi tulivyojiandaa kuanzia benchi la ufundi, mwalimu wetu Chambuso hapa, Robertinho. Kuna Robertinho, bila Robertinho bila Kibonde, lakini Robertinho zaidi.
Kocha Robertinho.
Boli litembee. Kwa hiyo tunaweka timu tulioiandaa na maandalizi tuliyofanya nje ya uwanja, support ya mashabiki kama unavyoona.
Wanaamsha sana.
Au unaonaje?
Naona.
Maandalizi kwa ujumla nje ya uwanja tumeshamaliza, na ndani ya uwanja kwa maana ya timu tumeshaiandaa iko vizuri. Tegemee kupata matokeo.
Tunatakia kila la heri.
Asante sana, karibuni sana.
Asante. Mimi nakwenda kuzungumza na Faida, mzee wa Kigoma. Faida bwana, njoo. Faida, siku zote tunakutana kule Msimbazi, lakini leo nimekukuta Kibangu Rangers. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, unaamsha kote kote.
Si unajua timu zetu za mtaani, si maana huko ndio tulikotokea.
Wacha maana Kibangu.
Timu zetu za mtaani tumekuja kusupport.
Bwana, leo nimesikia kuna ngoma mpya. Wewe bwana, nakuchukua muda gani kuandaa mashairi ya ngoma kama shughuli kama hizi?
Hamna, sasa unajua kwa vile kazi yangu, kwa hiyo muda wote navuka kwenye jambo basi nafanya jambo na mimi.
Bwana, Kibangu amekukodi au ndo chama hili?
Hamna, hizi ni timu zetu ambazo hata sisi tumepaka kufika kwa Simba tumetokea huko. Umeona, kwa hiyo tunakuja kujisupport, basi maisha yanaendelea.
Nimekukuta ukiwa unaamsha, na imani yako leo ikoje kwenye mchezo huu wa fainali Ndondo Cup dhidi ya Madenge FC?
Cha msingi kwanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu. Yaani ni hilo tu.
Hebu hapa kidogo kionjo hapa. Hilo amini jamani, hiyo ni Faida, mzee wa Kigoma. Mara kadhaa tunamuona kule akiwa na Simba Sports Club. Leo yuko na Kibangu Rangers. Kumbuka Kibangu anakutana na Madenge FC fainali Ndondo Cup 2023 katika uwanja wa Kinesi Ubungo Shekilango 9 alasiri. Twenzetu mwenetu kidogo tu.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Wanangu wa Kibangu leo Tupo pamoja wanangu wa Kibangu leo tupo baba kila hatua, baba kila hatua, baba kila hatua, dua ya kila hatua, dua ya kila hatua.
Dua. Dua.
Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Kibangu wa.
Ni Faida huyo, mtaalamu kweli kweli wa mashairi, lakini pia Kigoma siku zote tunamshuhudia anafanya mabalaa. Bwana, leo muandalia dozi ya namna gani, kwa maana ile package wala Kibangu kuenjoy pale uwanjani Kinesi?
Alimwandalia mambo mengi kwa sababu kinachoomba zaidi, tunachoomba tukipata ushindi ndio ile vibe inazidi. Ndio hicho tu.
Kila la heri.
Asante sana.
Faida haya ongei sana, yeye mzee wa vitendo. Maskani ya Kibangu Rangers hapa Ubungo Kibangu, na hii ni kuelekea fainali Ndondo Cup 2023 kati ya Kibangu Rangers na Madenge FC saa 9 alasiri katika uwanja wa Kinesi Ubungo Shekilango. Unasikia hapo wimbo unaoimbwa wanakwambia ndio basi tena, Yaani kwa maana ya Madenge ndio basi tena. Mimi naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela pamoja na Wivin Trends. Hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mpenja Baba Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St. Mary's. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House ghorofa ya kwanza mbili.
Mbili Madenge anapigwa. Yaani hatuwezi kumwacha. Tunajiamini Kibangu. Hatuwezi kumwacha Madenge. Madenge hatuwezi kumwacha.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.